Huyu CYRUS JIRONGO walitangaza ya kwamba ako bankrupt. How can you one person own 1000 acres of land? Mwingine hata ana nusu eka, lakini wewe mtu mmoja you own 1000 acre of land. Hiyo nayo sisi kama vijana tumekataa. Hiyo shamba kama serikali ichukue ijenge mashule hapo, lakini si ati inarudi kwa familia. Ikirudi kwa familia kina Liz Jackson wanaenda kuchukua. Sasa sikia kumbavu zingine yenye hawajielewi, angalia huko. Mimi nataka kwa we, nani piga bulu huko. So mimi nataka kusema hivi, hiyo shamba ya 1000 acre of land serikali ichukue na ijenge shule pale. Serikali ichukue hiyo shamba na ijenge shule pale. Shule sasa watoto wa mayatima wanatangatanga huku nje hawana mahali pa kusomea, lakini ati mtu mmoja ana own 1000 acres. Ai, haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Mr. President, my father in law, mimi nataka kuambia hivi, hiyo shamba ichukuliwe iwekwe, kama ni ukweli tupewe proof alitoa wapi pesa ya kununua. Mtu mmoja anaone aje shamba eka moja, 1000 acres Na ni Nairobi.
Na Nairobi.
Bwana, hiyo mjinga hatuwezi kubali. Kama ni ukweli tunataka kujua hiyo pesa ilitoka wapi. Kama ni pesa ya kuibiwa, hiyo 40 bilioni zenye zilipotea wakati wake, tunataka kujua sasa hiyo ndo mahali 40 bilioni iko. Kama serikali inarudisha, Obado amerudishiwa, amenyang'anywa mali yake, hiyo mali irudishwe kwa serikali. Watu wanapiga kelele, oh, CYRUS JIRONGO ameuliwa. Wale wanawake wenye CYRUS JIRONGO alikuwa anatembea na wao kama Liz Jackson leo hajakuwa kwa matanga. Kama mtu ameona Liz Jackson kwa matanga aseme Uda, huyu mwanamke anaitwa Uda huyu, si amekuwa huko, mniambie kama alikuwa kwa matanga. Wale wanawake wa CYRUS JIRONGO wenye wanajulikana ndio wamekula shida, ndio wamekuwa hapo wakisindikiza CYRUS JIRONGO kwa kaburi. Lakini wale wamekula mashamba za CYRUS JIRONGO, mabilioni za CYRUS JIRONGO kama akina Liz Jackson wamejificha hapa tu, hapa mlima hapa. Wako tu hapa saa hii wameshatafuta boyfriend mwingine. CYRUS JIRONGO ndio huyo ako kwa shimo. Saa hii pesa ya CYRUS JIRONGO inakuliwa na kijana mdogo, anakula pesa, anakula mali ingine. So alafu mnakuja kutuambia hapa ati CYRUS JIRONGO, bwana CYRUS JIRONGO hakuna mtu alimu. Mimi hata mambo watu wenye wanafanya investigation, mimi nataka kuambia hivi. Wachaneni na hiyo investigation. Mnafanya investigation ya nini? Wewe kama umechukua raha umeweka mbele, wafanya raha yako. CYRUS JIRONGO alikuwa amechukua raha akaweka mbele na akafungua nguo akaiweka open. Yaani uko na Masai, uko na Mkamba, na venye Mkamba anakuanga pepeta. Uko na Mkamba, uko na Kikuyu, uko na Mkale. Bado unaenda kutafuta akina Liz Jackson, utafuta akina Huda na wengineo. Kwani wewe ni chokoo aina gani? Mimi nataka kuambia wale DCI wanafanya investigation kwa ati wanataka kutafuta ushahidi. Mimi nawaambia na waadvise hivi, endeni kwa nyumba mlale. Kama hamna kazi mkuje niwapee hapa kwa uwanja mfakie huyu uwanja. Na hii mambo ya shamba ya 1000 acres hii, sisi kama wale watu wanaishi kwa hiyo shamba, sisi tutaikaa hapo. Hakuna venye mtu atakuja kufukuzwa ati sababu mtu mmoja ameiba pesa ya watu, anaweka watu ati mnataka kutufulu sisi. Sisi kama Wakenya tuamuke chini na tuone mbele. Hakuna venye mtu ata, how can you one person own 1000 acres of land? Mwingine hata ana nusu eka, lakini wewe mtu mmoja you own 1000 acre of land. Hiyo nayo sisi kama vijana tumekataa. Hiyo shamba kama serikali ichukue ijenge mashule hapo, lakini si ati inarudi kwa familia. Ikirudi kwa familia kina Liz Jackson wanaenda kuchukua. Sasa sikia kumbavu zingine yenye hawajielewi, angalia huko. Mimi nataka kwa we, nani piga bulu huko. So mimi nataka kusema hivi, hiyo shamba ya 1000 acre of land serikali ichukue na ijenge shule pale. Serikali ichukue hiyo shamba na ijenge shule pale. Shule sasa watoto wa mayatima wanatangatanga huku nje hawana mahali pa kusomea, lakini ati mtu mmoja ana own 1000 acres. Ai, haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Mr. President, my father in law, mimi nataka kuambia hivi.
Hiyo shamba ichukuliwe iwekwe, kama ni ukweli tupewe proof alitoa wapi pesa ya kununua. Mtu mmoja anaone aje shamba eka moja, 1000 acres Na ni Nairobi.
Na Nairobi.
Bwana, hiyo mjinga hatuwezi kubali. Kama ni ukweli tunataka kujua hiyo pesa ilitoka wapi. Kama ni pesa ya kuibiwa, hiyo 40 billion zenye zilipotea wakati wake, tunataka kujua sasa hiyo ndo mahali 40 billion iko. Kama serikali inarudisha, Obado amerudishiwa, amenyang'anywa mali yake, hiyo mali irudishwe kwa serikali. Na sisi kama raia wenye tunatoa jasho tuki hiyo shamba hiyo, especially hiyo shamba bwana, tunataka kuchukua hiyo shamba kwa mimi siwezi tangatanga hapa Nairobi na sina plot ati mtu ana own 1000 acre of land na ni Nairobi. Bwana, tunataka kujua hiyo shamba, hiyo 40 billion ilitumika aje ndio tukafika hapo. Hakuna saa hii hatuwezi na mwanasiasa yeyote, mwanasiasa yeyote mwenye anaoni shamba, mwanasiasa yeyote mwenye anaoni hapa Nairobi shamba more than 2 acres of land, mimi nataka kusema hivi, serikali ichukue hiyo shamba ipee masikini. Raia wamejaa hapa, mtu anaoni aje shamba 1000 acre.
Sambusa!
Hiyo hatukubali.
Sambusa!
Hatukubali kama raia.
Sambusa!
Na sisi tutasema hivi, hiyo shamba kama watarudisha kwa familia ya Jirongo, sisi tunaenda kuandamana na hata kama ni mbaya mbaya, tutakubali kiumane, lakini hiyo shamba sisi kama raia tupewa haki yetu.
Sambusa kuja hapa.
Kwa sababu 40 billion zilipotea, mkanyamaza, mkatangaza watu wengine ati bankrupt. Bankrupt gani? Mtu mwenye ako kama bankrupt ati ako na 1000 acre. Hiyo hatukubali. Hatukubali hiyo. Hatuwezi kubali. Na kwa hiyo maneno nimesikia Sakaja alikuwa pale akisema ya kwamba ati oh, tupe Mudavadi akuwe kama kiongozi wetu. Bwana Sakaja, sisi tunakuheshimu hapa Nairobi. Na wewe mimi nakupenda kabisa, lakini usijaribu kutuletea ati Mudavadi atuongoze sisi Western. Hatuwezi kubali hiyo ujinga. Hiyo mambo ya Musalia Mudavadi labda akuongoze wewe kwako kwa nyumba, lakini sisi kama raia wa chini hatuwezi kubali huyo ujinga wa Mudavadi. Saa hii anangoja wakati wa siasa imekaribia ati ndiye akuja kutuongoza. Ukumbavu sisi hatukubali. Juzi tu tumekuwa Christmas, amepea nini Waluhya? Yeye kazi yake ni kukula tu, amenona kama nguruwe. Sisi hatukubali hiyo ujinga saa hii. Lazima unarudisha mkono kwa mtu mwenye anakujali. Lakini kama yeye mtu akujali, tutampiga huyo. Hatutampiga kwa ngumi, lakini tutampiga kwa vitendo. Atajua ajui. Ati wanataka kushikana, oh, Wetangula anasema ati wanataka kushikana yeye Mudavadi na Oparanya. My friend, endeni mkae chini muungane, sababu nyinyi mnakula kitoweo huko. Lakini sisi watu wapiga kura wa chini, unganeni watu watatu mpigie Ruto watu watatu. Lakini sisi raia wa chini tumekubali kwa kauli moja, tutatembea na natembea. Hiyo ujinga yenye mnakuja saa hii mmekula mmeshiba, kila mtu anatembea manguo zinararuka zenyewe. Ati sisi mkuja mkutupa nguo. Hatuwezi raundi hii 2027 tunaenda kupiga kura kupeleka wale watu matumbo club nyumbani kama Mudavadi, kama Wetangula. Wewe Oparanya umekuwa gavana mzuri, lakini unataka kuingia kwa hii sport ya ujinga. Wewe wacha ukumbavu bwana. Kama wewe Pigeti amekushinda hapo tuambie. Huwezi kuwa hadi wewe pia unataka kuingia kwa gari moja na akina wauaji. Wakati tumesema tutukuje na tochi, watu wengine walikuwa wanapiga nduru. Kwa nini walikuwa wanakataa tusike Jirongo na tochi? Mmepiga nduru, mmepiga nduru, lakini uongozi ya Western, ndugu zangu wa kutoka Western, tumeamua kwa kauli moja, saa hii ninatembea bwana. Tumechoka 45 years Mudavadi ukiwa kwa serikali, umetufanyia nini? Hadi ile kitu ya maana unaita President William Ruto Western alikuwa kuja kufungua tapu ya maji. Na unatumia tena helicopter. Ai bwana Mudavadi, wewe bwana, wewe hakuna. Wewe hakuna. Kama wewe mwenyewe huwezi mobilize wa Maragoli wako wapigie Mudavadi, wapigie nani Ruto, utakuja tuambie aje Waluhya wote ati tujitokeze tuende tupige kura. Sisi kama wa jamii ya Mulembe tumeamua kwa kauli moja, Mudavadi tunakupeleka nyumbani, ukubali ukatae. Hiyo nayo hata ufanya aje, kubali tu yaishe. Unaenda raundi hii. Hao wasee wametukalia hapa Western. My friend, kimeumana. Na chuma chenu kiko motoni. Saa hizi hatuwezi bembeleza mtu. Hatuwezi kaa nje ati tunaangalia mkikula sisi tunameza mate. Tunaendelea kutengeneza serikali yenye tunakula sisi wote. Saa hii ukienda kwa Musalia Mudavadi unafukuzwa kama mbunda. Hapa tu kwa ofisi yake hapa Railways. Tumeenda hapo mara nne tunafukuzwa, kwani sisi ni chokora? Musalia Mudavadi, umesema ya kwamba unataka uunganishe Waluhya. Wewe kwanza unganisha nyumba yako kwanza ndio utoke nje uunganishe Waluhya. Nyumba yake haijaungana utakuja kuunganisha Waluhya. Sisi hatuwezi kubali ati wewe ndio uko mbele yetu, ati tukufuate wewe. Haiwezekani. Hiyo nayo hata kwa ndoto. Hata nikiamuka hivi, nikiamuka saa 8 ya usiku ati Mudavadi ndio president. Hata heri nikufe hiyo siku. Lakini wewe hawezi, ndugu yangu huwezi. Si ati tunakuchukia, ni ufala yenye unafanya wewe mwenyewe. Haujiamini. Mudavadi hujiamini. Ile siku utajiamini utakuwa president wa hii nchi. Lakini utakuwa president kama Natembeya ashakuwa. Kama unataka urais. Na mimi hii ati mnataka kukua united. Watu watatu mnakaa kwa boardroom huko. Ati mnakuja mtupange sisi. Bwana, kama hiyo meza Natembeya yuko. Hakuna mahali mnaenda. Yule mtu anaweza wapanga saa hii ni Natembeya peke yake. Lakini ati wewe Musalia kusema uwezi panga nyumba yako kwanza ndio utoke nje. Kwanza unaanzia kwako kwenyewe ndio kuje nje useme mimi sasa nimekomaa, nimeshika hii mali yangu, nimeone naweza salisha. Lakini huwezi panga kwako, utakuja kutupanga nje. Wewe wacha ukumbavu bwana. Sisi kama Waluhya tumeamua. Natembeya ndiye atatupanga Western, na sisi ndio huyo ndio tutakufa na yeye, na huyo ndio tutatembea na yeye. Wewe kwanza, ili kumbavu ingine ya kupigwa na bibi hii. Ngojeni tu.